Sisi ni watu wa brand, tunaishi kwa brand. Kwa hiyo tunalinda brand. Yaani msanii haiwezekani kwa mwaka atoe ngoma 3, 4, 5, 6, 7. Ibraah sasa hivi tunamweka katika sehemu nini ya brand. Huyo ni msanii wa brand. Kwa hiyo sasa hivi tunamsimamia kwa brand. Kwa hiyo hata akiachia ngoma, aachii ngoma kwa ulga kama zamani. Sasa hivi ashakuwa msanii mkubwa Ibraah. Nadhani tutakuwa nafahamu. Yaani ni hivyo yani. Kwa hiyo wasanii yani Ibraah tunamweka katika sehemu ya brand. Sio unamfungia msanii kama zamani, imba nyimbo imba nyimbo, hii hapa, hiyo haina. Haina hiyo. Yaani Konde Gang sisi hatuna hizo. Sasa hivi msanii akija pale anaishi kwa brand.
Umemzungumzia Ibraah. Ibraah sasa hivi imekuwa kama watu wanaanza kuwa na wasiwasi hivi, yupo Konde Gang au hayupo Konde Gang. Kwa upande wako wewe kama mdau mkubwa wa Konde Gang, hebu tuweke wazi hapo, Ibraah ni vipi pale?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba Ibraah tumemweka sehemu ya brand. Sasa hivi Ibraah anatakiwa aishi kwa brand. Sio anajimbia tu ngoma ovyo ovyo kama wasanii wengine bwana. Ibraah sasa hivi tumemhifadhi, tunamtengenezea brand. Umeona? Na sasa hivi brand yake tumeiona, Ibraah ana brand kubwa. Yaani ukitaka kujua mtu ana brand, watu wanamzungumzia. Ibraah vipi? Tumemiss Ibraah. Ibraah mbona haachii ngoma? Brand kwamba siku akija kuchukua dongo, dongo linaenda mjini. Kwa hiyo Ibraah msio na wasiwasi washabiki. Ibraah tumemtengenezea brand, anaishi kwenye brand. Kwa hiyo msio na wasiwasi kuhusu Ibraah.
Kuna remix ya Single Again amemshirikisha Raga. Mashabiki wangependa kujua labda kuna nini hapo Single Again Raga. Raga ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki pale Nigeria. Wangependa kujua mashabiki kwa Raga kuna nini? Kuna vitu vipi ambavyo vipo ndani ya ile ngoma ama kuna nini?
Ya, mabadiliko yapo. Kwenye Single Again remix mabadiliko yapo na ile dude likija kutoka. Nadhani watu watastuka sana. Kuna wengine watalia. Kuna wengine wanaweza wakasema kabisa tunastaafu muziki bwana, huyu jamaa mbona kila siku anazidi kuwa wa moto? Ana nini? Najua wengi lazima waende kuomba ushauri na wengine wataomba kuandikiwa ngoma na Harmonize. Kwa hiyo kuhusu Raga msiwaze, ngoma inatoka ya moto na sio hiyo tu. Zitakuja nyingi. Zitakuja nyingi.
Na ametangaza kwamba kuna ngoma nyingi sana amefanya na wasanii wa nje. Tumeona kuna ngoma ambayo alisha tayari kashai release, Miss Bando ilikuwa kwenye Made for Us album, na tumeona kuna ngoma nyingi sana katangaza, kuna wasanii wengi tofauti tofauti. Hawa wasanii ni kina nani hao? Unaweza kutupa fununu za ndani ndani?
Hayo ni mabano. Yaani hayo ni mabano. Kwa hiyo kama ni mabano ukae utulie. Kaa tulia, kazi zinakuja na wasanii utawafahamu tu, usijali. Usijali. Kwa kazi zinakuja na ndio maana tukasema kabisa huu ni mwaka wetu. Kama ni mwaka wetu lazima tufanye mabalaa, mabalaa mazito. Na watu sasa hivi lazima wajinyonge.
Tunakuja kwenye album mbili. Harmonize ametangaza kuna two albums zinakuja, anaweza kuziachia ndani ya huu mwaka. Album ya kwanza ni Global. Global yani kasema kwamba ni international album. Kwamba ni album ambayo kawashirikisha mastaa wengi sana wa international. Kuna album nyingine ya pili ni album ya Swahili Nation. Yani ni album ambayo nyimbo nyingi za Kiswahili, yani Bongo Flava tuseme. Yani ile ladha ya Kiswahili ipo mle ndani. Album mbili. Kwa upande wako wewe kama Konde Gang, una kipi cha kutuambia mashabiki kwamba hizo album mbili ambazo zinatoka?
Labda nikwambie kitu kimoja, au sio bwana? Unajua Harmonize, kama nilivyokuambia kwamba Harmonize ni mtaalamu wa kuandika. Hebu nitajie msanii gani ambao anaweza kabisa kutoa albamu mbili kwa mwaka mmoja? Nitajie msanii gani? Nitajie msanii gani? Yaani hakuna kama Harmonize. Anakuandika albamu mbili kwa msimu mmoja. Yaani hakuna msanii kama huyo Tanzania. Yaani hakuna, lazima watafutane. Na wanajiuliza kwa nini jamaa anatumia nini? Washanifahamu. Kuna wengine wanaambia anatumia si mibange sana, anatumia nini mimoshi, atapotea na mimoshi, atapotea na nini. Mimoshi ile ni feeling, anaongeza feeling. Yani kama mtu anakula moshi, moshi ni starehe kama starehe zingine. Washanifahamu. Najua watu wanazungumzia sana. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye anajua kufikiria, anaandika kitu ambacho tofauti na watu wengine, na ndio maana anakuwa mtu muhimu sana hapa Tanzania. Mpaka sasa hivi nakwambia hakuna kama Harmonize. Sasa hivi Harmonize anaandika. Umeona, na anaandika kitu tofauti kabisa na wengine.
Kwa nataka kuniambia uandishi wa Harmonize ndio unamfanya awepo kwenye game.
Ya, uandishi. Hichi ni kuandika, wengine kuandika hawajui. Na ndio maana sasa hivi wanaimba wawili wawili kwamba wanasaidiana mawazo. Umeona? Wanasaidiana mawazo. Hii mradi watoe kitu ambacho kinaeleweka, lakini japokuwa wanasaidiana mawazo wawili wawili, ngoma zao hazifiki kokote. Zinaonekana za kuiga, za copy na kupaste. Hawawezi kuandika.
Tatizo ni nini? Kwa sababu tumeona kuna wasanii wengi sana, ili tatizo limekuwa ni kubwa sana kwenye swala zima la kukopi na kupaste. Unakuta nyimbo ishaimbwa muda mrefu, lakini unakuta sasa hivi watu wanakuwa wanaimodify tu kidogo, lakini inakuwa ni mle mle. Tatizo ni nini? Ni ukosefu wa ubunifu ama nini hapo?
Ukosefu wa ubunifu, alafu tayari wameshaishiwa. Yani wameishiwa kwamba sasa hata wakiandika kile wanachokiandika wanarudia. Kwamba nini? Wameshaishiwa. Yani hawana ile ubongo wa kufikiri zaidi, usema ah, hapa ngoja nifanye kitu kingine tofauti na kile ambacho kimetoka mwanzo. Yani hawana. Kiufupi wameishiwa. Yani wameishiwa, kwa hiyo sasa hivi wabaki tu kumwangalia Harmonize. Harmonize ndio namba moja bwana.
Harmonize kwani haishiwi? Mbona kila siku vitu vipya?
Kama unavyoona Harmonize haishiwi, ndio maana nakwambiaje, yule ni mbunifu. Harmonize mbunifu, ni mwandishi. Kwa hiyo mtu mbunifu sio mtu wa kuishiwa. Yaani kama unavyoona maji yanavyotoka kisimani anafikiria pa, ndio kama Harmonize. Harmonize ni mtu wa kufikiria, anaandika kwa feeling nyingi sana. Kwa hiyo Harmonize ni mwandishi. Umeona? Nadhani ngoma zake hata ukizifuatilia nyingi sana za kuandika. Yeye sio mtu wa kukopi na kupesti. Kwa hiyo mtu kama huyo inakuwa ni ngumu sana kufilisia kimziki. Kwa ataishi miaka buku kwenye mziki.
Ndio maana kitu ambacho kinamweka sasa zaidi Harmonize kwenye game ni kwamba ule uandishi wake. Na tumeona melody zinabadilika. Huwezi kukuta melody ambayo ameimba mwaka jana, mwaka juzi, zinakuwa zinaingiliana, lakini imekuwa ni tofauti sana. Unaweza kuniambia hichi kitu nacho kinamweka sana kwenye trending Harmonize?
Ya. Yaani Harmonize ni fundi. Yani ni fundi afu ni mwalimu wa mziki. Ushanifahamu eh? Nadhani wengi sana wanajiuliza kwa nini huyu jamaa kila siku anazidi kupanda? Kila siku anazidi kupanda kwa sababu gani? Yeye ni mwalimu, yeye ni teacher. Hiyo ndio maana kuja kujiita Teacher Konde. Ushanifahamu? Na sio kwa Makonde tu au sio kwa Konde Gang tu. Ni teacher, yani ni mwalimu wa wasanii wote. Umeona? Yani hata pale hata nikienda mimi. Umeona? Yani hata mimi sasa hivi nimwambia brother, mimi sasa hivi na mimi nataka kuimba. Nitaimba tena kwa sana tu na nitakuwa msanii mkubwa. Ushanifahamu? Kutokana na nini? Harmonize ni mbunifu na anaweza kumtengeneza mtu akawa msanii mkubwa. Tofauti na wengine ambugila bugila. Wazee wa kudanda danda.
Watu wanasema kwamba Harmonize amefeli kwenye promotion ya wasanii wenzie. Hilo nao lina ukweli kiasi gani kwa watu wa Konde Gang?
Ah, hawezi kufeli. Yaani sio kufeli, lazima tulinde brand. Hii ni
Watu wanasema wameona wasanii wengi ambao walikuwa Konde Gang wameondoka, kina Angela, kina Country Wiz, kina Kili, kina Chidi.
Ah, labda nikwambie kitu kimoja. Pale watu wanaishi kwa mikataba. Unaandika mkataba, mkataba wako ukishaisha kuna mawili. Kama sisi tushakuona kabisa uweze kuendelea pale, tunakuondoa au wewe mwenyewe unaweza kuchagua, kwa sababu sisi sio watu wa kung'ang'ania wasanii kama watu wengine. Sio watu wa kung'ang'ania wasanii. Umeona? Eh bwana, vipi unaendelea? Ah, naendelea. Uendelea, asiendelee. Mtu namwacha huru akafanya maisha yake. Umeona? Sisi hatuna mpango wa kung'ang'ania mtu. Umeona? Msanii mwache kama anajiweza anamwacha. Nishajiweza blaza, niache nikahangaike na maisha yangu. Unamwacha, sio watu wa kung'ang'ania. Sio kama watu wengine mtu wanamng'ang'ania msanii, huyu msanii wangu, hamna kutoka hapa, ukitoka kupiga faini. Sisi hatunaga hizo. Unaondoka kiustaarabu. Ushanifahamu eh? Ndio desturi yetu. Na sisi kama sisi labda ni watu
Bana, mdau wa Konde Gang, tumeongea mambo mengi sana. Umeona, tumeongea mengi mengi sana. Kitu gani cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Konde Gang?
Ah, labda niwaambie kitu kimoja, yani kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki, mkae kwa kutulia, mziki msafi ndio wa Harmonize. Sidhani kama kuna mwingine ambao unaweza kuusikia. Umeona, mziki msafi ni wa Harmonize, na kuna vitu vingi sana vinakuja. Vitu vingi vinakuja Tanzania na nje ya Tanzania. Mambo yanakuja, yani mambo mazuri. Yani hapa kama ningekuwa na koka, hebu nitafutie koka ninyi.